Wakati binti mkubwa wa familia alipojirusha kutoka kwenye jengo na kufa, hakuna mtu ambaye angeweza kufikiria kwamba ujumbe wa maneno matano aliyouacha ungekuwa chanzo cha vifo vya familia nzima. Mtu wa kwanza kuuona ujumbe huo alikuwa ni bibi yao. Mara tu alipousoma, alishtuka sana na kuuficha haraka ili mtu mwingine asiuone. Lakini muda mfupi baadaye alipoteza kabisa udhibiti na kujirusha moja kwa moja dirishani. Baada ya kifo chake, baba aliuchukua ule ujumbe kwa mikono iliyokuwa ikitetemeka. Lakini alipousoma tu, uso wake pia ulijaa hofu na kuanguka hapo hapo. Baada ya mazishi, mama alimuuliza baba kama alijua binti yao alikuwa ameandika nini. Lakini baba alimkataza kabisa kuzungumzia jambo hilo tena. Hata hivyo, kadri alivyojaribu kuficha siri hiyo, ndivyo hamu ya kujua ya mama na binti mwingine ilivyozidi kuongezeka. Siku zilizofuata, baba alianza kurudi nyumbani akiwa amelewa kila siku kwa sababu alitaka kuyaondoa maneno ya ule ujumbe akilini mwake. Siku moja, mama na binti walipokuwa wakizungumza tena kuhusu ujumbe huo, baba alitokea ghafla nyuma yao. Kwa hasira, alimzaba kofi binti yake na kusema kwamba maadamu ukweli umeendelea kufichwa, walikuwa salama. Mama alimpeleka binti yake chumbani haraka, kisha akamlaza baba aliyekuwa amelewa kitandani. Lakini muda huo huo ule ujumbe ukaanguka kutoka mfukoni mwa baba. Mama alipouokota na kuusoma, naye pia aliingiwa na mshtuko mkubwa. Binti alipofika pale, mama aliuficha haraka ule ujumbe, lakini binti aliposisitiza kuusoma, mama aliutia mdomoni na kuumeza ili asijue ukweli. Baada ya hapo, msichana huyo alijaribu kugundua ukweli mwenyewe kwa kuandika chini vidokezo vyote, lakini bado hakuweza kuelewa chochote. Wakati huo, kengele ya mlango ililia. Alipofungua mlango, aliwakuta maafisa waliokuja kufanya uchunguzi. Walimuuliza kama kulikuwa na jambo lolote la ajabu lililotokea nyumbani kabla ya kifo cha dada yake. Msichana huyo alijibu hapana na kusema kila kitu kilikuwa sawa. Wazazi wake walipendana na bibi aliwapenda wajukuu wake wote wawili kwa usawa. Ndio maana hakuweza kuelewa kwa nini dada yake alifanya jambo hilo na kwa nini bibi yake alirudia kufanya vivyo hivyo. Wakati huo huo, mmoja wa maafisa alipokea simu na kugundua kwamba baba naye alikuwa ameruka ndani ya mto na kufa. Binti alipofika huko alikuta mwili wake tu. Sasa kwa sababu misiba iliendelea kutokea mmoja baada ya nyingine, vyombo vya habari navyo vilianza kuhusika. Waandishi wa habari walimzunguka msichana huyo na kuendelea kumuuliza tena na tena ni nini kilikuwa kimeandikwa kwenye ule ujumbe. Lakini msichana huyo alipaza sauti akisema, "Sijui." Hata hivyo, waandishi hawakuwa tayari kusimama. Wakati huo mama alifika na kuwazuia, akiwaambia wasimsumbue binti yake kwa sababu hakujua chochote. Alisema kwamba yeye pekee ndiye aliyekuwa anajua ukweli, kwa nini mume wake alikufa na nini kilikuwa kimeandikwa kwenye ujumbe, lakini bado hakuwa tayari kuufichua. Akaahidi kwamba baada ya mwaka mmoja angeweka kila kitu wazi mbele ya kila mtu. Baada ya siku hiyo, mama alianza kuishi kawaida tena na binti naye akaamua kwamba hatazungumzia tena ule ujumbe. Lakini ukweli ni kwamba siri hiyo iliendelea kumtafuna taratibu kutoka ndani. Sasa nini kitaendelea baadaye? Ili kujua, like video hii.